Yauma yakunu nnasu kalfarashi lmabthuthi, ndio hapo eh? Ni siku watakayokuwa watu kama madumadu wenye kutawanywa. Hapa Mwenyezi Mungu alikuwa anatuelezea kiyama ukubwa wake. Moja ni hiyo, watu watatoka katika makaburi na vile tutakuwa wengi, mfano wake kama vile unavyoona wale madumadu, nzige au kumbikumbi, panzi wanavyotawanyika wakati wa masika vile. Imeeleweka eh? Hapa kuna tashbihi hapa eh? Tashbihu mursal hii. Tashbihi mursal. Kwa watu wanaojua balagha wanaijua tashbihu mursal, sawa eh? Mujmal tena mursalun mujmal. Kwa sababu ndani yake imetajwa adatu tashbihi kama tunavyoiona, yauma yakunu nasu ka, sawa sawa eh? Lakini akaondoshwa wajhu shabahi. Wajhu shabahi haipo. Siku atakapokuwa watu kama madumadu wenye kutawanywa katika nini? Wanafanana katika nini? Ni nini wajhu shabahi? Wanafanana katika kitu gani? Ni ile alkathratu wal intishar, ni ule wingi na kutawanyika. Tutakuwa wengi kama vile madumadu walivyokuwa wengi kipindi kile cha mvua mvua, na ule mtawanyiko wake na ule mpito wake. Tena cha ajabu hapa kuna jambo lingine kubwa zaidi, na udhaifu, na kwa sababu wale wadudu wanakuwa madhaifu wakitawanyika vile, na kama wakati wa usiku wanakwenda katika kitu cha kuwadhuru. Ukiwasha moto tu wote wanakuja pale, wanaanguka, wanakufa, wanaanguka, wanakufa. Huoni kama ni jambo zito? Usiku washa moto, alafu wapo wale kumbikumbi tunawaita au nzige, madumadu au wote wanakuwa wengi, wanatawanyika, wa kulia anakwenda kushoto, wa kushoto anakwenda kulia, wa katikati anakwenda pembeni, wa pembeni anakuja kati, wa juu anashuka chini. Lakini kama kuna kijinga cha moto wote wanakimbilia kule kwa udhaifu wao. Mwenyezi Mungu atukinge na jambo hili zito sana. Sawa eh? Na vile namna wanavyoruka. Aya nyingine inasemaje? Yakhrujuna minal ajdathi kaannahum jaradun muntashir. Yakhrujuna minal ajdathi kaannahum jaradun muntashir. Watatoka watu katika makaburi yao kana kwamba ni panzi wenye kutawanyika. Hivyo hivyo. Kaburi moja wanatoka watu hata 50,000 mpaka 100,000. Kwa sababu hapo atakapozikwa mtu leo, ujue dunia ya siku nyingi. Maeneo yote haya watu wamezikwa. Hata hapa tulipokaa inawezekana watu walizikwa, kwa sababu sisi si watu wa mwanzo. Dunia ni ya siku nyingi mno. Tizama tukitaka kujua kama dunia ya siku nyingi na karne zote zilikuwa zina watu. Baina ya Adam na Nuhu kuna karne 10. Kati ya Nuhu na Ibrahim kuna karne 10. Na kawaida ya kuruka mimi. Kati ya Musa na Isa kuna karne 15. Sawa sawa. Kati ya Isa na Muhammad kuna karne 6. Tangu Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka leo kuna karne 14. Hii dunia bado ipo? Dunia ishazeeka kabisa. Wenyewe tumejisahau, tunajishaua. Ukiona watu wanavyojibizana na kutukanana, kila unayemuona yeye ndo mimi ndo alhumhum, mimi ndo wa siku nyingi. Wa siku nyingi je? Wewe wa siku nyingi, wa siku nyingi ulikuwa zama za nani mpaka wewe wa siku nyingi? Tariki, wewe ulikuwa zama za nani? Kwa sababu mimi ndo wewe unanitezea mimi wa siku nyingi. Sio wa siku nyingi chochote. Hapa katikati watu walisherehekea kukamilika millennium. Miaka mingapi? Miaka 1000, karne 10 ilivyokamilika mwaka 2000. Umeelewa? Ilipofika mwaka sasa nikashangaa wale walioanza nayo ile miaka 1000 hawakufika nayo kati. Hawakufika hata kati, walikufa. Na walioanza kati hawakufika nayo hata mwisho. Na waliofika mwisho hawakuanza hata kati. Sasa mnasherehekea kitu hamkukianza. Raha yake upige karne 10 zote we uko hai, ya kwanza, ya pili, kama alivyokuwa Nuhu alayhi salam, alipiga miaka mingi.
Ha? Kibwetele, kulikuwa na mtu mmoja wa Kibwetele ndio siku aliwaua wale watu wote. Aliwaona wapumbavu, mnasherehekea kitu kisichowahusu. Mwenyezi Mungu atupe umri mrefu wenye kheri na sisi. Na kikubwa la akla katadbiri. Tuwe na mazingatio, ndo akili. Kukosa mazingatio, hata kama unajua hesabu, lakini kama huna mazingatio we mbumbumbu, huna akili. Mwenye akili ni yule mwenye mazingatio. Mungu atujalie na mazingatio. Sawa sawa, kuzingatia. Kuna kusoma na kujifunza. Kusoma na basi tusome, tujifunze, tupate kuelewa. Mwenyezi Mungu atujalie. Kujifunza ni nini? Ni pale linapotokea tukio kisha likakufundisha. Sawa, unafungua mlango kama hivi pap, kwa ubaya baya ukakubana, unajifundisha, kumbe nikiufungua hivi, siku nyingine utafanyaje? Utanibana. Ukija huufungui tena vile, unaufungua kwa kanuni inazotaka. Sawa sawa. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kueleza hilo anasema la yuldaghul mu'minu fil hujri, muumini angatwi katika kishimo hicho hicho kimoja mara mbili. Muumini angatwi katika kishimo kimoja mara ngapi? Unangatwa mara moja, ima bahati mbaya au kwa kutojua. Lakini siku iliyotokea tukio lile iwe kwako wewe ni tajiriba. Iwe nini? Si mnajua tajiriba? Kuna mambo hadisiyati, mujarrabati, mahsusati, kwa watu wanaosoma mambo ya nini? Ya mantiki. Mnayakumbuka yale tuliwahi kusoma? Sawa sawa. Tajiriba ndio kama hivyo. Inshallah Mungu atatujalia.